Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Ruby. Kwa mara ya kwanza mwanadada huyu bana ameamua kumposti rasmi mtoto ambaye alimzaa yeye na Kusah, mtoto wake, kwa sababu kuna story ambayo ilikuwa inasemekana kwamba yule mtoto ni mgonjwa, mara amembemenda, mara imekuwaje kwaje. Unajua sometimes maneno ya kuambiwa, don't trust them, yani usiamini kabisa kwa asilimia 100 kwamba this is correct. Sometimes mnakuwa mnakosea. Kwa sababu unakuwa unaamini kitu na unaaminishwa na watu ambaye au mtu ambaye akaongea kile kwamba nasikia yule mtoto bana ni mgonjwa amembemenda, kumbe mtoto yuko vizuri, ana afya nzuri. Ruby akawa ameshaamua tu kumweka ndani, ameamua tu kumsikilizia kwamba tamposti one day, tamposti watu mtamuona. Sasa kamposti leo na Kusah, una damu kali sana wewe mwanaume. Kusah haibiwi. Yaani Kusah haibiwi kabisa. Ukiangalia mtoto wake huyu wa kike ambaye amempata na Ruby na mtoto wake ambaye kampata na Ezekiel wanafanana sana. Yaani mtoto anafanana sana. Nadhani hata Kusah baada ya kuona hii video naona moyo wake umefarijika sana. Alafu unaweza wakashangaa watarudiana kwa sababu ya mtoto tu huyu. Unajua ile kumwona tu mtoto hivi mtoto wako sema da katoto kazuri, yani kanafanana na mimi kabisa. Unajua zile yani unakuwa na furaha fulani hivi, unatamani tu mpigie simu nini yani, lakini sasa toa pesa. Kwa sababu mwanamke inasemekana mtoto mtunzi, mtoto hauna malezi bora kwa mtoto, wewe unajali mambo yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi sometime ukitaka mtoto wako awe wa kwako G, basi jitahidi kumtunza, mpe, toa pesa, fanya chochote kile mkuweza kumfurahisha mama mzazi. Mtu amekuwa hizo video ambazo kaziposti mwanadada Ruby akiwa na mtoto wake binti yake ambaye kampata na Kusah.
Mama.
Hmm?
Mama yala chakula.
Mama Ali.
Mama ya. Napana.
Panda.
Napana.
Panda.
Ena.
Panda kama nayo.
Kabla hizo video Ruby akaja hapa akasema kwamba Mama Alia ajara chakula, mtoto anaongea huyu kama Siri wa iPhone. Unaona mtoto alikuwa anaongea ongea pale kwamba Mama Alia ajara chakula, mtoto anaongea huyu kama Siri wa iPhone. Wewe hajasema kwamba sorry shoga yangu Ruby kama nitakosea, lakini huyu binti yangu kafanana na Nono sana. Kafanana na Nono sana. Alimwambia kwamba sorry, sorry, sorry my darling Ruby kama nitakosea, lakini ukweli ni kwamba binti yako kafanana na Nono sana kabisa, ukweli kafanana. Lakini Ruby akasema kwamba athubutu mimi mtupu, kafanana na mimi mtupu. Hapana, yani watu wanaona kabisa kafanana na Nono mtoto wa Aunty Ezekiel. Wakasema kwamba awe my sweet pea, aniletee my baby nimpe chakula, msimfanyie hivyo jamani. Wanasema kwamba ananisema mimi hapo sijala wakati yeye kashashiba, inakuwaje mama Ajara? Wanasema kwamba wewe binti yangu wewe umekuza mwenzenu jamani, uwi katoto kazuri. Wanasema kwamba njoo umchukue atushakuza. Wanasema kwamba leo baba yake kamwacha wapi? Wanasema kwamba kaenda kumnunulia vitu vya shule. Wanasema kwamba wajibu wa mama walisema sijui mtoto wako yukoje, kumbe mtoto yuko vizuri tena mwenye afya nzuri jamani, ila walimwengu. Wanasema kwamba anatoa siri za kambi Alia jamani, hafai huyu. Wanasema amefanana na Nono mdogo wake kabisa, yani copyright. Wanasema kwamba kweli kabisa wamefanana. Wanasema kwamba watu walidai mtoto wa Ruby ni kiwete atembei jamani, dhambi jamani, mtoto mzuri jamani, binadamu tuacheni maneno na ya jinga. Wanasema kwamba si walizusha ni mlemavu huyu mtoto, watu waongo jamani, ka mashallah ni kazuri sana ese, Mungu akutunze. Wanasema kwamba mtoto wa Ruby atembei ndo maana amposti, uongo mtupu, mijitu mingine jamani, michawi. Mbona katoto kazuri jamani, kanaendelea tu na maisha yake kama kawaida. Wanasema kwamba mtoto mzuri jamani huyu. Wanasema kwamba mazuri mashallah. Wanasema kwamba beautiful my darling. Wanasema kwamba mashallah mtoto mzuri sana sasa jamani. Wanasema kazuri kama Nono, kamependeza kenyewe. Wanasema mashallah kumbe bibie amfanania na Nono kabisa, yani mtoto wa Aunty Ezekiel. Kusah haibiwi. Kusah haibiwi. Kusah ni mtu ambaye ana damu kali sana. Unaona binti huyu anafanana na babake, the same pia yule anafanana pia na babake. Wanasema kwamba haki huyu binti Malikia ni mzuri, mzuri mno tena. Wanasema kwamba Anasemaje kwamba Mungu akukuzie my love. Wewe katoto kazuri jamani, mashallah kamefanana na Nono. Wanasema ni kazuri sana ise, kamefanana na kaka, mdogo wake. Wanasema kwamba sura babake mtupu, apendo, upendo usipende, mtoto wa Kusah haiwezi badilika. Wanasema kwamba wow, so beautiful kids. Wanasema kwamba love, nakupenda sana. I love you so much Alia, I love you auntie. Wanasema kwamba mtoto mzuri kuliko I say, congratulations Ruby. Wanasema kwamba Kusah kabisa, yani anafanana na Kusah kabisa. Wanasema Ruby, uko na mtoto mzuri jamani, mcute mno. Wanasema ni kazuri kenyewe. Wanasema kwamba amekuwa nyie jamani, hakika Mungu ni mwema. Lakini watu walikuwa wanazusha kwamba eti mtoto huyu hatembei. Wanasema kwamba haki huyu binti Malkia ni mzuri mno. Mwenyezi Mungu akulindie inshallah. Wanasema kwamba kazuri jamani. Wanasema jamani kitoto hiki ni kizuri kafanana na kakake Nono. Au nyewe mnasemaje wadau? Kabisa. Akafanana na ndugu yake Nono kabisa. Wanasema kama jamani kitoto hiki ni kizuri. Sio kama jamani wale waliotuambia mtoto atembei wako wapi sasa hivi? Kafanana na Nono kabisa, ni mcute hatari. Wanasema kazuri jamani katoto haka, yani ni Nono mtupu. Wanasema du, bora umemuonyesha, nilikuwa nakuonea huruma, nilijua ni kweli mtoto wako ni mlemavu, kumbe ni kazuri hivi, na ila watu wana roho mbaya. Wanasema kwamba kamkwe kangu, acha nianze kuwekeza kidogo kidogo hapo. Wanasema kwamba mtoto ni mzima tu na ni mzuri, wajibu kama mama. Walimwengu walikuwa wanataka tu kutoa kwenye ramani, wanazusha mambo ya ajabu kama mtoto wako ni kiwete. Wapi sasa jamani, mbona mtoto ni mzima tu tena anaendelea vizuri, mwenye afya. Unasema kwamba Mungu akutunzie kipenzi chako Alia. Wasikombela Kusah ana mbegu nzuri jamani, natamani na mimi nimzalie. Jamani Kusah njoo na mimi nizae na wewe. Huyu ni mwanamke anajiita Hirida. Wanasema kama Mungu akukuzie vyema jamani. Wanasema kama mashallah kazuri sana katoto. Ila wabongo kueneza uongo, walisema binti hatembei, ila Ruby umekuza mashallah. Wanasema kwamba Alia binti Kusah, dada yake na dada Ruby. Sometimes unapaswa kumpa credit Kusah kwa sababu ni baba bora, ni mwanamke umezaa mtoto anayefanana babake copyright, yani kila kitu. Hongera sana kwako na Mungu akulindie katoto kako. Unasema kwamba mashallah dadake Nono. Unasema kwamba dadake Nono aisee wamefanana mno. Unasema kwamba sana kacuti kazuri hadi raha. Unasema kwamba she is beautiful, anafanana mdogo wake Kusah na damu, Kusah na damu kali sana. We mwamba una damu kali sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.